Alexander TV for professional update.
Yes bane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, leo ni mastori kibao na bonge moja la mtu ambaye unamuelewa vizuri katika game yetu hapa nyumbani, anaitwa Nyambi Anko Vyuma. Mi namuitaga Mr. Shokota Bolota, au sio? E bane, tuko na picha ni behind the camera, tutapiga story na Nyambi, au sio? Mambo vipi?
Ah, safi.
Uko freshi?
Tuko fresh kabisa.
Mishe freshi?
Ah, tunavumilia.
Aisee mzee, kazi zinaenda naona.
Ah, tunapambana.
Aisee, kwanza hongera kwa kazi yako ambayo ulifanya na Family Music. Ile kazi ni kubwa sana, mimi nilikubali, mimi binafsi. Inaitwa Nalenga. Lakini pia neno nalenga mara kwa mara kwako linaonekana bana ba bimono byao keka mambo kama hayo. So kitu kama hicho, kwa nini unapendelea sana neno hilo?
Na unajua kuna baadhi ya neno ambayo unaweza ukaiweka sehemu na ikakaa, ijapokuwa haikukuwa inahitajika kuwekwa ile sehemu, lakini ukaona no, hii jina nikiweka hapa, hii neno nikiweka hapa itakaa sehemu hii. Ndio maana wanatumia maneno mengi kwenye nyimbo nyingi nyingi, unasikia nagusa haka, mbona haka ashawahi kukasema kwenye nyimbo fulani. Jambo kama hiyo.
So kwa nini ulitokea na kitu kama kile?
Na Nalenga ni track ambayo nilikuja kufikiria nikaona no, ni idea ambayo unakuta wengi anamuoa binti sababu ameona kwao ana maisha ambayo ni mazuri.
Yeah.
Sasa kwao na binti maisha yako mbovu, ndo anaanza kumnyanyasa binti mambo fulani fulani, lakini anashindwa kuelewa kuwa thamani ya mwanamke na vile ambavyo wazazi wake walivyomthamini na kumpa mtoto wao kule aende akamtunze.
Oh yeah.
Yeah, nikaamua no, subiri nitoe kwanza idea nione wenda labda kama watu wataipokeaje.
Oh yeah.
Ndio.
Lakini muda mfupi uliopita baada ya pale, alafu ZR Queen akawa ameolewa na ni moja kati ya mabinti ambao mlifanya nao kazi kwenye kipindi kile, nimaanisha hivyo. So kitu kama kile cha ZR kuolewa, muda ambao mnazungumzia Nalenga, kwako ilikufundisha nini?
Na ile ilinipa picha fulani kuona wenda labda kwanza kiyeye binafsi atabidi ajifunze kitu fulani.
Oh yeah.
Maana verse yake nilipenda pia na alivyoimba pia, maana alinikosha ndio.
Yeah, yupo vizuri.
Kwa hiyo nilijua na yeye kwa wimbo alivyosikia na kitu ambacho kilikuja kutokea baada ya shooting na kuelewa, atajifunza kitu fulani. Yeah.
Anyway, kwenye WhatsApp kuna vipicha fulani ambavyo vimetrend na nadhani mtazamaji aliweza kuviona. Ni vipicha ambavyo vinaashiria kuwa umesainiwa Fire Music. Lakini kuna issue ambayo tunataka kwanza tuelewe. Kwanza before mchakato mzima wa kusainiwa Fire Music ulikaaje?
Mwamba mimi sitokuficha, maana nipo mbele ya media na hapa nipo kwa sababu kuwekana wazi.
Yeah. Yeah.
Fire Music sijakuwepo kule na wala sipo Fire Music.
Oh yeah.
Yeah. Mimi nipo Hip Hop Fire Hunters.
Oh yeah.
Ndio nipo mimi.
Hapo ndo kuna skendo sasa hapo. I say, kwa sababu kulikuwa kuna hiyo issue. Mimi nilichokisoma pale ni kama kulikuwa mvutano fulani hivi kati ya hizo brand mbili. So wewe binafsi kwa nini haujakubali kwenda Fire Music mpaka uishie pale kwenye Hip Hop Hunters?
Okay, Hip Hop Fire Hunters niliko kuna malezi mazuri.
Oh yeah.
Kwanza management yangu yenyewe imeniweka vizuri sana mpaka nashindwa kufikiria kwenda kwenye management nyingine ambayo naweza nikaenda ikaniweka kama anavyoniweka yeye.
Iko fiti. Okay.
Yeah.
So kipindi kile ambacho zile picha zili trend, walikurupuka tu au kulikuwa mawasiliano ambayo tayari mlikuwa mshayafanya inbox?
Yeah, kulikuwa mawasiliano kabla sijawa Hip Hop Fire Hunters.
Okay.
Yeah, baada mimi kutoka K-Boys, yani management ya Fire Music alinifuata mimi. Yeah. Akasema bwana, unajua mimi sipendi wewe ukae kimya muda mrefu. Kwa hiyo naweza nikapenda ujiunge nao madogo, fanya nao kazi.
Yeah.
Nikamwambia bwana, nataka nisikie kwanza kazi ya madogo. Nikasikia kazi nikaona dogo kweli wapo chini. Hawajaweza. Nikaona ndio maisha nikusaidiza. Naweza nikaingia pale nikawainua ama wakaniinua wao.
Oh yeah.
Yeah, lakini nikaja kukaa nikafikiria kwenye mishemishe zangu, mizunguko mitaoni na nini, nikapata mtu akasema no, acha mimi tusukume gurudumu mimi na wewe.
Tulia, tulia.
Ndio. Sasa baadhi ya pale tulikuwa tumeshashika picha na baadhi ya nyimbo mbili nimeshatoa kule. Yeah. Sasa yeye akawa na imani pia kwa jinsi huyu jamaa ameshatoa na nyimbo mbili, huyu tayari ni mwimbaji wangu.
Bado hazijawa out.
No, bado, ila nahisi wanaposti Ngoma moja Jumamosi. Kuna panda audio moja.
Oh yeah.
Ndio.
So unaweza ukawashauri waandike pale Fire Music featuring Nyambi au vipi? Au waandike Fire Music.
No. Vyovyote ambavyo atakavyoandika ndio hivyo. Yeah.
Lakini anyway, kama manager wa Fire Music, I mean Jackson kama sijakosea. Jackson. Kwa azingatie kuwa wewe haufanyi kazi na Fire Music, au sio?
Yeah, ndio kwa sasa nitamwambia sorry. Maana aliweka imani kuona mimi nitakuwa Fire Music, lakini nimekuja kuangalia no, hapana, siwezi nikawa nikatangatanga nipo hapa nipo hapa, hapana.
Labda aliweka imani.
Inabidi nisimamie msimamo wangu binafsi mimi kama mimi.
Oh yeah.
Yeah, sitojali watu watasema nini ama wangapi wataumia kwa sababu mimi kujitegemea huku niliko, hapana.
Yeah, lakini pia ingawa ushafanya interview nyingi, lakini issue ya wewe kutoka K-Boys Music ni kama mpaka sasa hivi waga inabaki kama vile kovu katika vichwa vya mashabiki. Kwa sababu mpaka sasa hivi hatujaelewaga nini hasa kiini cha wewe kuachana na K-Boys Music.
Mwamba anasemaga siku zote kuwa mtu usiamini kusema mabaya ya mwingine ndo itakuja kuonekana wewe ni mzuri.
Oh yeah.
Na hapana. Maana yule ambaye anakuona wewe ni mbaya atazidi kukuona mbaya tu. Atazungumzia mabaya ya mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo mambo mengine ni ya kukaa kimya na mezea, lakini mwenyewe binafsi anajisuta kuona no, kitu nilichokifanyaga ama vitu ambavyo tulimfanyaga mtu fulani si vizuri.
Okay.
Ndio.
Ko ni Driven au ni Special Boy?
No, achana na swala ya K-Boys. K-Boys ile ni timu yangu ambayo nilikuwepo kule muda mrefu sana. Na isitoshe wale ni wanangu. Na ukiangalia pale nilikuwa ninafanya kazi na anko wangu.
Okay.
Yeah.
Nani?
Emoda.
Emoda.
Yeah.
Oh. Ko nilikuwa sijamtaja Emoda. Kuna uwezekano Emoda ndo amekugombeza au vipi?
No, Hajanigombeza na wala sijagombana na yeye.
Mligombana? So shida ni nini mpaka umwache anko uende ujisimamie kama Anko Vyuma inbox? Bro, unajua katika kufanya kazi na mtu ambaye of course ni damu yako, mnaelewana, inaweza ikawa push. Na ukizingatia pia before katika kazi ambazo mlikuwa mnazifanya, chemistry yako ile, nizungumze, mlikuwa mna harmonize wewe Emoda pamoja na Special, mkichanganya na sauti za kike hivi inaenda trend. So sasa hivi ni kama ngoma zinakuwa zina mute mute hivi, haziendi kama ilivyokuwa awali. Na nazungumzia pande zote mbili. So haujawahi kufikiria kuwa uwepo wako na Emoda pamoja na wale vijana wengine Special na wengine ulikuwa unaleta ladha fulani katika game yetu?
Ndio. Maana hata mpaka sasa hakuna ambao wameshaamini kuwa mimi nipo nje ya K-Boys.
Oh yeah.
Na yani kila kukicha hata nikiposti mwamba, mbona K-Boys mpo kimya? Naambia no, mimi sipo K-Boys tena.
Oh yeah.
Kwa nini eti ndio? Hapana, msiharibu kundi ya K-Boys.
Ina maana mashabiki ni kama wanaona ngoma haziendi hivi.
Yani wanaona kama ile ladha haipo.
Haipo.
Yeah, maana wanamisi sauti ya Anko Vyuma, sauti ya Special kiwepo pale na Emoda pia.
Yeah, lakini pia katika hilo kuna kipindi ambacho mlitoa ngoma moja pale, ilikuwa yani umesikika mwanzoni na mwishoni. Inaitwa mlifanya na Harmo. Mlifanya na Harmo.
Shai ondi kama
Ondela na Bui Ondela, yes. Kitu kama kile sakata ilikuwaje mpaka usisikike mle?
Kwamba ndio maana kuambia pale kuna vingi. Ila nitakufungukia kidogo tu.
Oh yeah.
Unajua K-Boys tulikuwa tunafanya kazi, lakini baadhi ya wengi ni wanafiki.
Oh yeah. Chukulia mfano.
Maana nikisema wanafiki ni nini? Yaani siku zote mtu anataka awe yeye tu. Kusikue mwingine.
Awike yeye.
Ya, kusikue mwingine. Kwa hiyo ndo jambo nilikuja kuona hapana. Yeah. Kwa nini ukae upo chini ya usimamizi wa mwingine mtu na yeye hataki wewe usikike, hataki uonekane?
Kwa hiyo ukitaka kuchomoa kichwa ana kama anakudidimiza.
Kama anakudidimiza. Sasa nikaja kuona no, hapana. Mpaka imefikia hatua wakavuta vesi yangu, lakini wakaacha mimi nilipojitapa mwanzoni na mwisho, ili wajue kuwa mimi nipo kwenye ngoma.
Okay.
No.
Lakini hapo inaweza ikawa labda ni recommendation ya nani ya Driven au manager au vipi?
Hapana.
Maana kwa waliamua.
Wimbo tumeuandaa. Tumeuandaa sote, tukaenda mpaka studio.
Oh, yeah.
Wimbo ukatumwa kwa muhusika.
Harmo.
Ukapangiwa bwana siku fulani tunaposti.
Yeah.
Poa, haina shida. Sasa baada kama ilitokea nini kule K-Boys, Wakawa kuna mambo fulani ambayo sikuelewa, maana Dogo Special alikuwa ameshakuwa na mpango wa kutoka K-Boys.
Yeah.
Sasa mambo kama alikuwa kwaje kule, nikaja kusikia baada ya siku ngapi ameposti track.
Okay.
Afu kusikia mwanzo najitapa, lakini verse imetolewa na mwisho pia.
Kwa taarifa kama zile wewe ukuwa nazo?
Sikuwa nazo zile.
Da, I say hapa anafanya kazi kama CEO ni Emoda.
Ndio.
So unapodadisi kitu kama hicho, kuna uwezekano Emoda amehusika kwa percent za juu katika kuondoa verse yako.
Hapana percent za juu, tuseme 190% yote ni ya kwake.
Kwa hiyo Emoda ndo aliondoa.
Yeah, maana nikiangalia hata track nyingi ambazo tuliwahi kufanya pale, zingine nilikuwa naingia kwa kutaka kwa mwenye ngoma.
Ndo.
Bila fulani kuwepo hiyo ngoma haifanyiki.
Kwa akishirikisha K-Boys Music kuna maoni mengine ya Nyambi asiwepo.
Nyambi asiwemo.
Okay.
Kwa nini hayupo? Yupo, enda labda amesafiri, enda labda nini, yeah.
Kwa anakuwa anachochea.
Maana nikija kuangalia track hii ya USA. USA nimesimamia mimi.
Ile Armo.
Kwanza audio na hii ya Driven Boy.
Okay.
Kuanzia audio na video pia. Ile ya USA. Tu chimie simu be tu nimesimamia mwanzo mpaka mwisho.
Okay.
Na ile kitu iliwapa hasira wao. Yeah. Kwa nini nikasimamia ile ngoma? Walimpigia yeye kama CEO wa K-Boys, akamwambia no, nahitaji collab na nyinyi. Akamwambia poa, haina shida. Kwa hiyo itakuwaje? Wakalewana kila kitu nini na nini na pesa wakamali. Ila kusikia wakati ya mazoezi, mbona simuone Anko Vyuma? Eti Anko Vyuma yupo amesafiri huko Burundi. Na nimo kambini. Yupo Burundi kivipi? Eti nisaidie namba yake, hana simu.
Ah, hauna smartphone.
Anakosaje simu?
Hauna smartphone.
Mtu kama yeye akosaje simu eti hana simu? Kaambia poa. Kwa hiyo na mimi namsubiri mpaka atakapotoka Burundi. Ndio hiyo track tunaifanya. Yeah.
Kwa issue
Lakini kama Mungu kama alifanyeje kwenye grupu akanipata. Mwamba vipi, poa, umesharudi? Kamuuliza wapi? Eti wewe ulikuwepo nje Burundi, mimi Burundi tokea lini? Eti ameniambia na sio wako.
Oh yeah.
Ya, nikavunga nikaona nikae kimya.
Yeah.
Alafu nikampigia yeye nikamuuliza, vipi kuna kazi ambayo ipo? Eti ilikuwepo, lakini hizi kolabo za watu kuanza kuchagua watu wengine, hawataki msanii mwingine aimbe. Ndio nilikataa wimbo tusiimbe. Lakini huyo jamaa ameshaniambia kila kitu.
Kumbe ulikuwa ushakuwa na taarifa.
Nikaona no, huu ni unafiki. Lakini huyo jamaa akasema no, kwa kukuhakikishia huu wimbo nakupa wewe, unasimamia audio na video pia.
Okay.
Yeah.
So katika hilo pia hivi ishawahi kutokea unavyodadisi? Ishawahi kutokea labda kwa upande wa akina Emoda, I mean K-Boys Music kukumisi?
Sana sana tena sana.
Sana?
Yeah.
Kivipi?
Okay, maana tukiachana nayo River Driver mwenyewe ashawahi kunipigia simu. Yeah, kusema yote ambaye ameshapita tuyasahau. Turudi ili tuendeleze kurudumu.
Okay.
Nikamwambia no. Umeshakawia.
Okay.
Maana kitambo sana kipindi nilikuwa nipo kimya nafikiria hapa nitakana nani, nitasimamiwa vipi.
Nitaishi
Hapo ndo ungenipata kiurahisi, lakini kwa sasa
Pale ulikuwa unafikiri kabisa yani mziki unayumba.
Lakini kwa sasa huwezi ukanipata tena. Yeah. Tukiachana na hivyo, juzi kati hapa Emoda mwenyewe amenitumia voice kama yote, ananililia anataka nirudi, na zipo kama ushahidi kwenye simu yangu.
I say, amelilia hiyo. Kwa unadhani ameona mambo hayaendi au vipi?
Yeah, unajua sometimes watu wengine tunashindwa kujikosoa tukiwa kwenye game.
Yes.
Siku zote collaboration inaweza kukutoa ndio, lakini ukashindwa kuzingatia kazi zako mwenyewe haziendi.
Oh yeah.
Yeah. Lakini ukiangalia ukifanya collab inaenda, Lakini kazi yako mwenyewe haiendi, unashindwa kuelewa ni kwa nini.
Inaenda.
Ndio kila anakuambia siku zote, hata kwenye kazi kunaomba collaboration ya kitu fulani, huyu na huyu ama na huyu akiwepo hapa Kazi inaenda.
Ndio kazi inaenda.
Lakini sikutaka niongee mengi leo kwenye media yako, no, kwa sababu
Ni mambo ya kawaida. Unajua ni kitu ambacho yule mshikaji wangu pale, yule shabiki wa Alexander TV na mshabiki wa Nyambi anataka kuelewa. Unajua kitu cha yeye kukutumia audio ina maana ni kama vile anajutia kile ambacho ule utengano ambao upo. So labda kupitia hilo unaweza ukamjibu nini?
Yeah, mimi kwanza nitampa shukrani. Yeah, maana kama mimi nilifika kuingia K-Boys ya Emoda ndo amenileta pale. Yeah.
Maana nilikuwa naimba nyimbo zangu huko, nilikuwa sina account. Ila alivyokuja kusikia ngoma yangu ila Shokota.
Shokota.
Yeah. Kasema mbona hii kazi kubwa hii.
Ile ni ngoma yangu ambayo napendaga sana. Ndio maana kuitaga mzee wa Shokota, Mr. Shokota.
Kaambia mbona kazi kubwa hii? Kwa nini tusijiunge huku? Kaambia no, inategemeana na wewe. Kaambia njoo tufanye kazi.
Yeah.
Ila tunaanza na remix ya Shokota. Ndio tukafanya remix, kazi ikaenda. Na ndo tukaendelea. Lakini kuhusu swala ya kusema K-Boys kurudi, no, nitampa pole.
Utampa pole. I say, kwa sababu hata mashabiki, hata mimi binafsi nisiwe mnafiki, najua uwepo wenu, mchanganyiko wenu na Emoda na Special, bila kuacha dada yetu Edwin, ulikuwa unafanya vizuri. So huo utengano ni kama vile unarudisha game nyuma. Kitu kama hicho hujawahi kukifikiria Nyambi?
Ya, nilikifikiria sana na isitoshe hata kwa wimbo ambao walitoa hapa wa Kipea yo.
Kipea yo.
Nilivyosikia ngoma nikaona no, hapa hakuna wimbo.
Kwa sababu hapo walichukua pia Rocky Nation amehusika mle.
Ndio nilivyosikia nikaona no, hapa hakuna wimbo.
Hakuna wimbo.
Ndio idea ilikuwa kali lakini walishindwa kuandaa wimbo wao vizuri.
Da.
Ndio.
Kwa pale wewe ungeongeza nini mzee?
Wenyewe wananijua. Wenyewe wananijua.
Mr. Shokota.
Yaani mimi ningekuwepo pale wanajua pale kungekuwa ladha yake fulani. Ndio.
Okay.
Maana sasa hivi mwenyewe analia anasema no, hivi nimesha miss mchano wako, njoo urudi K-Boys. Nikamwambia no, umeshachelewa. Maana kama umesema unatafuta rapa, mbona nisikia nani Ken P anakuja hapo? Kwa nini usimchukue?
Yes.
Eti no, mimi sipendi rapa kama hao wa vurugu wa nini. Mimi nataka, yani nimemisi sana mchano wako.
Ladha yako.
Nikamwambia no, haiwezekani.
Yeah.
Saa hizi K-Boys hapana. Siwezi nikafikiria.
Okay.
Kadai no, unakumbuka kuwa mimi nasubiri safari. Kwa hiyo hapa wenda labda nikienda nataka wewe ubaki CEO.
CEO.
Unajua hii K-Boys ilikuwa mimi na wewe mwamba, rudi.
Yeah.
Nikamwambia no.
Okay.
Haitowezekana. Maana kwa sasa hivi mimi nipo vizuri huku niliko.
Unapambana, kazi inaenda.
Napambana, afu na watu wananielewa, nikitoa wananifuatilia. Sasa kwa nini nitoke tena huku nije huko? Nikamuuliza kwanza mashabiki kama mashabiki watanionaje mimi? Eti no, usijali maneno ya shabiki, we njoo uangalie umetoka wapi. Nikamwambia ndio, najua K-Boys tumetoka mbali na mpaka kufikia hapo ambapo nimewaacha nyie.
Yeah.
Lakini hata hivyo hata huku nitapambana ili niwasimulie wengine mpaka kufika hapa nilipo, nimetoka mbali na Hip Hop Fire Hunters.
Nimeaso.
Yeah. Yani usitegemee raha siku zote nifike tu na kuanza kula starehe, hapana, inabidi upambane.
Yeah.
Yeah.
So pale mnafanya kama timu?
Yeah, pale tunafanya kama timu, maana kuna wasanii ambapo wapo ikiwezekana hapa wawili suni hapa tunaenda tunasajiliana na wao mkataba, tunakuwa watatu.
Ni wangapi? Alafu mnakuwa wangapi jumla? Watatu.
Ndio.
Ah, kwa hiyo umeshatengeneza timu tayari kwa ajili ya mapambano.
Ya, nimeshatengeneza. Ndio.
Oh yeah. Yes, lakini pia before kuna status ambayo ilihusika ambayo uliitoa ilikuwa ni kuhusiana na Dalton Gwiji. Uliweza kuandika kuwa ni mrisi wa Hip Hop Fire Hunters. So kwa nini ulitokea na status kama ile?
Yeah, unajua mi nimepewa tu na bosi posti. Afu nikaja kuona YouTube ameposti kwa karibu Hip Hop Fire Hunters.
Da.
Nikaona so sina jinsi, maana dogo mwenyewe namuelewa.
Yeah.
Afu ni mdogo wangu ambaye anapendaga sana kufanya naye kazi. Nikaja kuona sina budi ya kuuliza mengi, nikachukua nikaposti, ndio dogo anaheshimu.
Ana discipline.
Yeah.
Kwa pale kuna uwezekano wa kumsajili Dalton Gwiji kuzamia upande wako.
Na hayo sijafahamu, maana niliongea na management yake yote, wakawa wanalalamika sana.
Oh yeah.
Kwa nini umchukue mwimbaji wangu 1 2 3? Kaniambia na kama itawezekana basi nitawaomba mniruhusu, kuna kazi ambazo anazifanya hapa, acha anazimaliza afu mengine tutafuatia. Nikamwambia no.
Maana kuna ile moja ambayo mlitoa Kacha.
Kacha.
Yeah.
Yeah, ila soon hapa tunaingia location ya video ya Kacha. Yeah.
Lakini mambo ya kijiseti kuna uwezekano wa kuwa karibu na Dalton Gwiji wa mama.
Da, sidhani.
Au zani?
Maana nilivyofuatilia niliona sijui kama alikuwa maongezi yao ya huko, kama walikuwa wamefanya nini.
Management kwa management.
Yeah, nikaja kuona no, kumbe ni masuala ambayo ilikuwa ni ya uongo.
Oh yeah.
Yaani mimi niliposti kwa haraka kuona ni furaha ya mtu ambaye anapendaga sana kuwa naye. Sasa Nikaona sina mambo ya kuulizauliza mengi mengi, siwezi nikauliza, no. Nikachukua nikaweka tu status.
Oh yeah.
Yeah.
E bane, waambie kwanza mashabiki kile ambacho ni project yako ya hapa usoni.
Ya, hapa usoni kuna ngoma ambayo inakuja kali sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo nitaomba isubiri kwa makini sana. Inaitwa Vimba.
Vimba.
Yeah.
Kwa umevimba?
Yeah.
Umevimba?
Inabidi ni vimbe.
Kwa CEO.
Sio kwa CEO.
Yeah.
Na vimba kujiona sasa hivi mimi nipo huru kwenye kazi.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda. Sio unaimba mpaka muda mwingine unachunguzwa. No. Inabidi uimbe hivyo, inabidi wewe uimbe style nyingine tu tofauti, no. Sasa kazi haipo hivyo. Mtu unaimba upo na uhuru wako.
Okay.
Yeah.
Pale ulikuwa umebanwa.
Ah, sana mwamba.
Sana.
Yaani hakuna wimbo ambao niliutoa pale afu ukakosa malalamiko. Yeah.
Ngengelecha ukuhusika.
Ngengeleche kuna vingi sana Ngengeleche na mpaka mimi sikusikika.
Da.
Yeah.
Kwa ulikuwa unavumilia. Ulikuwa ni msumari.
Msumari, msumari.
Msumari.
Kwa hiyo ndio hivyo, ila sipendagi kukumbuka kule tena sana.
Oh yeah. Hapa macho ni mbele kwa mbele.
Macho mbele kwa mbele, na mwaka huu tutasimulia, mpo mwenyewe mtasikia.
Ni mwaka wa mafanikio.
Ni mwaka wa mafanikio, hakuna kubuma mwaka huu.
I say hongera sana bro.
Asante.
Oh yeah. E bane, kama kawa, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na picha ni behind the camera, tulipiga story na Nyambi Anko Vyuma, unamuelewa vizuri. Au sio? Mr. Shokota Bolo. Yeah, ebane ni hivyo tu. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.